Hali gani mwanamichezo, nikukaribisha wewe mwanamichezo ambaye unafuatilia michezo hivi sasa. Nikukaribisha katika dawati la michezo, dawati ambalo linakupa taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu, basi nakusihi tafadhali usisahau kusubscribe. Unaposubscribe unakuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wanaopata taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia ukurasa huu. E bwana, nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo hasa zinazohusu tetesi na matukio mbalimbali ya michezo yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Lakini kazi yangu ni moja, ni kukusogezea taarifa zote za kimichezo zinazojiri na kutokea papo hapo kwa wakati sahihi na muda uliokuwa sahihi kabisa. E bwana, leo nimekuletea taarifa inayomhusu Jonas Gerald Mkude, na tufahamu kuwa kwamba Jonas Gerald Mkude tayari amekwisha kupewa mkono kwa heri pale Msimbazi Simba, na klabu ya Dar es Salaam Young Africans inahusishwa karibu kabisa kumnasa kiungo huyo ambaye amehudumu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba takriban miaka 13. Na hivyo baada ya kupewa mkono kwa heri, inasemekana kwamba Dar es Salaam Young Africans ipo tayari kumpa mkataba wa mwaka mmoja Jonas Gerald Mkude katika kikosi chao kuelekea msimu unaofuata. Kwani tukumbuke kwamba Dar es Salaam Young Africans imepoteza nyota baadhi ambao walikuwa katika kikosi cha namba 1, ambao ni mmoja wapo ni Feisal Salum Feitoto ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya Azam ya pale Complex Chamazi. Sasa zungumzia taarifa hizi, kwani tukumbuke kwamba Feitoto alikuwa ni mnyumburifu ambaye anaweza kucheza nafasi tofauti tofauti akiwa uwanjani, akiwa namba 6 ana uwezo kuihudumu vizuri, na hivyo tukumbuke Jonas Gerald Mkude ana uwezo kucheza namba hiyo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Je, nini maoni yako juu ya usajili huu ambao Dar es Salaam Young Africans wanahusishwa nao kumhitaji Jonas Gerald Mkude? Lakini usisahau, kama wewe bado huja subscribe, basi tafadhali subscribe. Itatokea alama ya kengele, tafadhali bonyeza alama ya kengele hiyo ili kuwa mwanafamilia wetu na kupata taarifa mbalimbali. Lakini pia usisite kutufuatilia katika mitandao mingine. Kule Instagram natumia _Frejohns na kule Facebook natumia Graphite Simba. Kote huko utazipata taarifa hizi za michezo zinazoendelea na kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Je, nini maoni yako juu ya tetesi hii ama usajili huu unahusishwa na wananchi ama Dar es Salaam Young Africans? Lakini nikushukuru wewe tayari ambaye umeshakwisha kusubscribe na pia umetenga muda wako kutufuatilia, basi nakusihi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushusha komenti yako, kwani komenti yako ni ya umuhimu zaidi kuliko vyote. Basi ndugu yangu, usisahau kusubscribe, kutoa maoni yako juu ya usajili huu ama taarifa hizi zote ninazokuletea zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ikihusisha usajili na mengi.